Ndugu Mswahili, hapa nimetembelea katika jiji la Mwanza, na katika pitapita nikafika maktaba ya zamani kidogo inaitwa Ladha. Njoo nikuoneshe. Na upekee wa jengo hili, ndugu Mswahili, ni kwamba hapa kulifanyika mkutano wa kwanza wa PAFMECA, harakati za kupigania uhuru katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Na unaona hata mpangilio wa meza hii, ndugu Mswahili, hapa ndipo walipoketi wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wenzake wa Afrika ya Mashariki na Kati. Na utaweza kuona kwa nini jengo hili linaitwa Ladha. Njoo nikuoneshe kiongozi mwenyewe Mr. Ladha alikuwa anaonekana namna gani. Huyu ndio late, maana kwamba hayati Mr. Ladha Megji. Kwa hivyo unaweza kuona the founder member of Ladha Megji Public Library Mwanza. Kwa pasina shaka huyu alipenda sana elimu, hata akalitoa jengo lake lifanyike kuwa ni maktaba ya wazi, watu ambao wangeweza kuja na kusoma. Unaweza kuona mapenzi ya dhati ya Mr. Ladha Megji. Na unaona kuna vitabu vya kale kidogo, kwa mfano hichi kitabu kinaitwa Lives Unfolding, Sir Charles Sherrington. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitabu vya kale, lakini ndani yake vimesheheni siri mbalimbali. Na pia unaona picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kama ni viongozi wale wa PAFMECA walikuja kufanya kikao chao hapa. Na angalia hapa kuna vitabu vya mambo ya novel ama ushairi Gujarati. Kwa hivyo kama wewe unafahamu Kihindi, hapa ni sehemu nzuri zaidi kwa maana kwamba angalia hata maandishi haya ya vitabu mashuhuri sana vya India unaweza kuvipata hapa. Unasema Joramu, nazungumza kitu gani? Njoo nikuoneshe ndugu Mswahili. Karibu karibie nikuoneshe kitu. India haiwezi kumsahau mwanamama anaitwa Indira Gandhi. Indira Gandhi, na unaweza kuona picha yake ile Indira Gandhi mwanamama yule. Kama tukizungumzia wakina Iron Lady, wanamama walioleta mapinduzi makubwa ulimwenguni, hatuwezi kumwacha kumtaja huyo. Lakini unaona hapa kuna Jawaharlal Nehru, alafu pia kuna Mahatma Gandhi. Sasa ningependa kuwazungumzia hawa watu wawili nikiwa nimeketi hapa katika hivi viti vya msaji. Unasema Joramu, nazungumza kitu gani? Tazungumza kidogo kuhusiana na Nehru. Kwanza mimi napenda sana kukaa hapa kwa sababu naona niko sehemu ya historia. Kuna mvuvuko fulani hapa na roho ya wana majumui Pan-Africanism inanipata hapa. Sasa Nehru waliwahi kukutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwa Yuno, na wakati wanapishana kwenye ngazi hivi, Nehru akamwambia Mwalimu Nyerere, take what you can get. Na Mwalimu kwa sababu alikuwa ni mwanafalsafa na mwanazuoni, alielewa usemi ule wa Nehru, take what you can get, maana kwamba usitake mambo yote kwa pupa, chukua kwanza kidogo kile unachoweza kuchukua, alafu mambo mengine yatajileta baadaye. Unaona, ndio sasa Mwalimu pia alipokuja na lile wazo la uamuzi wa busara, kura tatu, kule Tabora. Unasema Joramu, nazungumza kitu gani? Ingawa Waswahili wenzake walikuwa hawataki waingie katika uamuzi ule wa busara wa kura tatu, lakini Mwalimu kwa sababu alikuwa anajua take what you can get, chukua kwanza kidogo, alafu ukishapata kidogo omba kikubwa. Akawaambia jamani, tuingie kwanza katika vyombo vya maamuzi, mambo mengine tutayadai baadaye. Akachukua ushauri wa Nehru kwa sababu walijifunza kutokana na makosa watu wa India, walitaka mambo yote kwa pupa, ikawachukua muda mrefu sana kupigania uhuru. Na pia Mahatma Gandhi alitoa msemo mzuri sana, akasema be the change you want to see in the world.
Kuwa sehemu ya mabadiliko unayotaka kuyaona katika dunia. Na Mahatma Gandhi ndio alimhamasisha Mwalimu Nyerere na pia ndio alimhamasisha Nelson Dalibunga Tata Madiba Mandela. Kwa hiyo ni watu muhimu sana katika historia ya dunia yetu. Na ninapozungumzia watu hawa sizungumzi kama ni malaika. Walikuwa ni wakosefu kama sisi tulivyo, lakini wametuonesha kwamba binadamu mmoja anaweza kumtumikia vizuri binadamu mwingine. Haya sio ambayo nilikuwa nataka kusema. Ambayo nilikuwa nataka kusema, karibu katika maktaba hii ya Ladha iliyoko hapa katika jiji la Mwanza, na nitakuonesha kwa nje, ndugu Mswahili, nitakuonesha kwa nje namna inavyoonekana ili usikose kuja hapa sehemu ya kihistoria. Think and grow rich. Ili usikose kuja sehemu ya kihistoria. Ngoja nitilie viatu kwanza, maana eneo hili hauruhusiwi kuingia umevaa viatu. Ni kama Musa alivyoambiwa na Mola wake, vua viatu mahala hapa ni patakatifu. Haya, njoo nikuoneshe ndugu Mswahili. Angalia Ladha Meghji Indian Public Library mwaka 1935. Anasema within this building the PAFMECA Conference was held in May 1958. Kiswahili chake ni hiki: ndani ya jengo hili chama cha kupigania uhuru cha Afrika Mashariki PAFMECA kilifanya mkutano wake wa kwanza mwezi Mei mwaka 1958. Na hii ilifunguliwa na Mr. Ladha Meghji tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1935. Njoo nikuoneshe tena kwa hapa. Unawezaje kupajua katika jengo hili? Ile ni Gold Crest Hotel na hapa pembeni ni New Mwanza Hotel. Kwa hiyo ukija ya maeneo utapapata maeneo hapa. Asante sana ndugu Mswahili. Wabadu wakadabahu fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiweseka kuondoa zuri lumbi kila pahala. Na.